Mtakaa asubuhi, kiza kitaingia, kusubiri aibu yangu kama mlivyozoea. Ina maana mjui, imebaki historia. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Yeah. Hakuna tena cha mikosi, ni kubarikiwa. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe. Namjua ninayemtumikia, namjua ninayemwimbia, mfalme wa wafalme, funguo ya maisha yangu. Nilicheka sana akakudiriki kusema na huyu Mungu asiyeona. Na niliposema nitajenga majumba yenu, nilicheka sana. Niliposema nitamiliki magari mkavuna ndoto ya mchana. Nikasema ni ndoto, ndoto, niache utoto, maana haiwezekani. Kumbe yupo msemaji wa mwisho, hata kesho yangu isibakie kama jana. Karibu hiyo baba yangu si kiziwi, hata asinisikie. Baba yangu si kipofu, hata asinione. Baba yangu si mchoyo, hata asinibariki. Nimepanga mabaya nitakula kwenye wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Nilipanga nife imekula kwenye wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwenye. Wa zamani si wa sasa, yale yaliyonitesa nayo yamebadilika. Imekula kwenye wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwenye. Walizoea kuona naharibikiwa, wakasema sitafanikiwa. Mungu amebadilisha mambo. Baraka yenu ilipoishia, baba yangu ninapoanzia jambo, kufanya jambo. Mtakama kuniongelea, mtakaye kuniombea, ila jambo nitavuka mambo. Kama ni kiwete nimetembea, aibu kaniondolea, nimesikia yule jana. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe. Tunaye Baba mwenye uweza, Alfa na Omega, huinua wanyonge toka mavumbini machoni pa adui. Unayenisikiliza, kipi kinakuliza? Mwambie Yesu, achana na wanadamu wako, hata wakuite tata.